Nyinyi masugar daddy, nyinyi mnajiita ma big boys siku hizi.
Nyinyi, nyinyi, nyinyi mashuga daddy nyinyi.
Muachane na mademu wetu.
Tuko na nyinyi bumper to bumper.
Muachane na mademu.
Nyaji mnaweza tuchukulia, unapata sugar daddy ako na mademu kaa watano na mimi niko solo, mimi natafuta hata mmoja sipati.
Ah. Alafu mubabas ako na 40, 50 years huko.
Lakini pia nyinyi mademu achaneni na mababa bana.
Ah. Bana, ni
Eh, manze sio fair.
Hiyo si hivyo.
nini mnapata huko hata kama ni pesa manze.
Ha. Inauma, inauma.
Kujeni tutafute pesa yetu na tuenjoy.
Tuanzishe maisha.
Tuwe bwana. Hii maneno na sponsor. Hii ndo na ndo by the
Hii
Big boys mwachana na
way ndo maana ulisikia ile nini ile story ya LD ule msichana alidungango ama kukatwa na shoka.
manzi.
Hiyo nilikuwa kosi.
Unaona? Kadem kanakula pesa nini? Alafu sponsor akikosa ile kitu alikuwa anataka.
Unapata amemalizana na wewe.
Hiyo ndio bwana. Life yako inakatiwa short manze. So
Achana na wababa, wababa si poa.
sponsor manze.
Kwangi poa manzi.
Ah.
Hamfanyi vizuri.
By the way, kuna story ingine,
Hawafanyangi poa.
Hatujafurahia.
kuna story ya msee fulani beshte yangu. Sasa demu yake alikuwa na
Mbaba.
alikuwa na mubaba. Sasa ule mubaba aka organize, akaambia ule demu aite mabeshte zake wote waende bash fulani. Sasa si ule demu ataambia boys wake kuna anafanya nini bash yake kwa club fulani.
Kwa club fulani hapo.
Kumbe ule msee ndio ameorganize.
Oh.
Ameorganize nini madondo atatoa nini. Sasa jamaa wa dem akaambiwa sasa yeye na mabeshte zake kama 15 watachanga pesa, watachanga do.
Watachanga pesa mzinga.
Pesa ya mzinga ndio wachafue mameza.
Ndo wapige sherehe.
Wapige sherehe. Kumbe story ilikuwa ule jamaa ule nani big boys huyo mubaba, huyo
Big boy.
Mubaba, mubaba, acha tumuite mubaba.
mubabezi, mubaba sugar daddy manze.
Mubaba.
Ndio alikuwa achangi hizo mado zote. Sasa si walienda anga we jamaa huyu dem uja tuseme sasa wewe ni jamaa, huyu ni demu yako. Sasa wakaenda, huyu ni mimi ni best yenu. Tukaenda kwa club nini, tukaletewa mamizinga, alafu meza inachafuliwa msee. Alafu jamaa anauliza kwani hii pesa kidogo, hii pesa yenye tulichanga nani inatoka wapi?
Inatoka wapi? Si sasa mtu kama mimi nilikuwa nimechanga 100.
Sasa anaambiwa mabeshte ni mob.
Mob.
Wale anaambiwa mabeshte ni mob, kuna WhatsApp group nilitengeneza nini nini. Pesa ikajaa.
Ndio wakachanga.
Wakachanga manze. Sasa kumbe huyu jamaa, alafu sasa unaona mubabas. Kumbe jamaa ako huko kwa gari, kwa dinga yake huko nje. Unaona anapimia sasa kademu, anakapima. Jamaa na yeye anapewa kupewa.
Pewa kupewa kupewa pewa pewa.
Kupewa kupewa kupewa. Unaona? Jamaa ule
Ni kupewa tu.
kupewa kupewa. Jamaa akalewa mbaya sana. Venye sasa alilewa, nani huu demu yake akamwambia, wacha niende short call kidogo. Kushauri hiyo short call unajua ni wapi?
Kaenda kwa mubaba.
Kwa dinga. Jamaa huku akipewa matoto. Demu yake
Anafinya finywa.
manze, hai, jamaa.
Kwa
Huyu jamaa anaitangwa Stano. Stano manze, demu yake akaenda manze akanyoroshwa manze na sugar kidadi. Akakuja tena. Si anaendelea tu. Alafu huko nini? Ona kwa hiyo club kulikuwa na DJ na MC. Sasa MC huko anamwambia ati, Stano wewe ni mzito. Kumbe sasa hiyo sana anachochwa. Anachochwa. Nani ule Big Daddy amelipa hao majamaa ndio waseme hizo mavitu.
Oh.
Manze, hiyo ndio story ya Stano manze. Alafu sasa unaona venye walimalizanga hiyo masherehe nini? Unajua demu aliitwa mara ngapi? Kitu kama tatu msee. Mara tatu.
Mara tatu.
Anaambiwa anaenda anakunywa tudogo, anaenda kwa dinga. Msee, huyu msee wake Stano na
Oh.
Anaenda kwa ndinga meeting.
hiyo meeting.
Anaenda kwa ndinga meeting, si ndio?
Kupiga meeting.
A meeting. Ay, wewe ndio unachoma bana hii.
Unasema unacheki. Sasa venye walimaliza sherehe, wakalipiwa sasa taxi waende home. Wakachukua taxi wakaenda home manze, dem na Stano wakaenda kulala manze. Dem akamwambia mimi tuonane, nini nataka kulala nimechoka nini nini, wewe tutapatana kesho.
Manze, hiyo Stano ndiye alipitia hiyo kitu.
Mbaya. Mbaya alikapitia.
By the way, na pia nyinyi mademu mnapaswa kulearn lesson kutoka kwa hiyo story ya Deno.
Sasa nyinyi si ndio?
Ni Deno ya Stano ya.
Ya Stano manze. Stano alifanyiwa kitu mbaya.
Manzi.
Sasa kwa nini ufanyie mboizi wako hiyo kitu kama hiyo?
Maji.
Na mubaba manze.
Hiyo baba, wa baba.
Si mtu filie.
Tuko na nyinyi, tuko na nyinyi.
Tunakaa
Tuko hapa.
Tuko hapa.
tunawatafuta nyinyi.
Tumewatafuta kwa muda mrefu, lakini finally tutawapata.
Tutawapata. Nyinyi mnajiita ati ma big boys.
Na hata kama mko na mandinga na vipara na vitambi na madevu na mandoo, tuko na nyinyi, tunakuja.
Hey, pia sisi tuna na pesa mingi na madoo. Tunakaa manze.
Tunamuka.
Lakini Stano manze mahali ulipo. Ai manze ni ai pole manze. Ai pole.
Iza, iza, iza bro.
Iza iza njo.
Hey, iza bro.
Iza bro.
Iza iza.
Iza bro. Lakini ni fiti tu. Mawa baba hapana.